Well, baada ya ukimya wa muda mrefu sana Rayvanny kutoonekana na familia yake, especially mtoto wake, kwa sababu unafahamu kama ameachana na Fayma ni vigumu sana tena kukutana na Fayma. Lakini kwa habari ya mtoto, watu wengi sana ndo walikuwa wanapaza sauti na kusema, Rayvanny, hivi inakuwaje unamsahau mtoto wako kweli? Inakuwaje hizo pesa unazogawa kwa watu, unazospendi na huyo mama na mtoto wake na Paula, kwa nini basi bana usimridhishe mtoto wako? Na mambo mengi sana watu waliyasema mara tu baada ya Rayvanny kuonekana yuko na Paula na anafuja pesa kisawasawa. Sasa kitu ambacho ameenda kukifanya siku ya leo bana, hatimaye amemtoa shopping mtoto wake. Na unafahamu yeye haishi na mtoto wake, mtoto anaishi na mama. Sasa maswali ni mengi sana kwamba hivi Fayma amekubalije kumwachia mtoto kutokana na hasira ambayo aliyokuwa nayo kwa Rayvanny. Na unakumbuka kuna siku Fayma aliposti vitu vingi sana, mimi kupitia Instagram page yake, mabango mengi sana akieleza namna ambavyo baba Jaden ama Rayvanny, namna ambavyo alivyo kama amemtia aibu, kama amemsononesha, kama amemdharau kwa kiasi fulani, kwa sababu hebu just imagine huyu mtoto anasoma shule, wenzake watamchukuliaje huko shule, heshima pia itashuka kwake hata Fayma na mambo mengine kama hayo, akionyesha kabisa kwamba amekasirishwa. Na hakuna mtu ambaye alidhania kama Fayma anaweza karudisha moyo nyuma na kumwachia Rayvanny amchukue mtoto, labda kwenda hivyo naye shopping na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya siku ya leo Rayvanny ni katika hali ya kuthibitishia umma ama mashabiki zake kwamba si yule mtu ambaye mnamfikiria, kwamba pesa zake anatumia kwa watu ambao hawamuhusu, lakini pia ni mtu anaijali familia yake. Ni kama alivyo Diamond Platnumz, ni mtu ambaye tunamuona katika when it comes to the children ana play part zote, ana take responsibility zote kama baba. Na Rayvanny pia anafata nyayo za bosi wake Diamond Platnumz. Sasa mambo ni mengi sana mara tu baada ya hii video kuonekana kwenye Insta story yake, kupitia Insta story ya Rayvanny amepata kuposti hizo video akionekana na mtoto wake shopping, ameenda kumnunulia vitu vya kuchezea, na bila shaka ni pale supermarket, of course ni supermarket pale, lakini bila shaka alienda naye pia hata inaonekana hapa ni supermarket, lakini pia ni kama shopping fulani hivi, yani design fulani hivi, lakini pia kuna picha ilionyesha kwamba ni wapo restaurant pia. Baada ya hapo walienda kula mapiza na mabaga. Kwa hiyo unaona kabisa leo, siku ya leo ilikuwa ni special kwa ajili ya mtoto wake. Amefanya hivyo ili kunyamazisha ile midomo ya watu waliokuwa wanamdisi sana huyu baba. Lakini kitu ambacho kimeonekana hapa ni kwamba Paula hajaonyesha hali yoyote ya kumsapoti. Tumemwona Paula anaongozana na Rayvanny katika vitu vyovyote vile. Sasa hivi imekuwa ni mtu ambaye anaongozana naye sana na wanavaa sare sare. Lakini katika hili Paula ameamua kukaa chonjo kabisa. Hakutaka maneno mengi mtoto watu, kwa sababu anajua labda hakuna ile hali nzuri kati yake yeye pamoja na Fayma. Maneno ni mengi sana na huenda Fayma ameshatengeneza bifu juu ya huyu Paula, na ndio maana labda hakutaka yani maneno, amekwepa kabisa vitu kwa sababu anajua mwisho wa siku kitu ambacho kitakachotokea. Ni tofauti na kule alivyokuwa. Nafahamu Paula ni mtu ambaye kama anapenda sana watoto, kwa sababu hata alivyokuwa na Harmonize kule, mama yake alivyokuwa na date na Harmonize, tulimuona Paula ndo kama aliachiwa hivi awe anacheza na mtoto, anakaa naye anakaa na mtoto. Hata wakisafiri utamuona baba na mama wanakula bata, alafu Paula anakuwa busy sana na mtoto. Kwa hiyo ilikuwa kazi yake ni kuangalia mtoto. Kwa hiyo hata hapa pia sio kwamba angeshindwa kumlea huyu mtoto, ni vile tu hakuna maelewano mazuri, kwa sababu hata kule pia tulikuwa tunamuona anamshika yule mtoto, lakini Chantel yule mama wa mtoto wa Harmonize yule Zuu alifunguka akasema unasafiri na mtoto, mtoto anaumwa na mtoto kumwangalia sijui nini, lakini akawa anaenda na Paula kila sehemu kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa na mtoto mwenzake wanacheza when it comes baba na mama wanafanya mambo yao, unafahamu vile. Kwa hiyo ndo hivyo yani ilivyokuwepo, na huku pia watu tulifikiri ni hivyo, Jaden atakuwa ni rafiki mzuri labda kwa sababu ndo huyu tena Paula sasa hivi ni kama mama bana, lakini Paula ameamua kutojionyesha kabisa, hajaonyesha support yoyote hata hapa pia katika picha. Sijui labda kama alikuwepo ila hakutaka kuonekana, lakini bila shaka hata Fayma angejua kama nahisi aliulizwa Fayma.
Nahisi Rayvanny aliulizwa kwamba huyo mtoto unamchukua unatoka na nani? Yaani ni tuseme unaenda unaambatana na nani? Labda hata Fayma pia asingependa, na nahisi ingetokea shida kubwa sana, huyo mtoto angeonekana pia na Paula, kwa sababu unaelewa hali jinsi ilivyo. Rayvanny alipoposti kupitia Insta story yake aliandika J my G, akamtagi pale Jaden Van. Hivyo yani anamuita G, anamuita G ndo hivyo. Lakini pia nimeona ameriposti J Maudako kwa upande wake huku anasema kwamba Jaden kachukuliwa kwa mama yake kupelekwa shopping kidogo. Kuna watu wengi sana wamefunguka kusema Fayma, hivi kwa nini umemruhusu baba amchukue mtoto? Lakini wengine wamempongeza sana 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 Rayvanny kwa kuonyesha ule moyo kwamba bado anamjali mtoto wake na mambo mengine kama hayo. Unafahamu watu walipata kutoa mapovu mengi sana mara tu baada ya Rayvanny kuonekana anatoa toa hela, anasaidia saidia, yani anazawadia zawadia sana watu hela, alafu ni muda mrefu hajaonekana akiwa na mtoto wake. Sasa watu wakawa wana wasiwasi na mashaka kwamba hivi huyu kweli anafanya hivi hata kwa mtoto wake? Mbona hatujai kumuona? Kuna mwingine alisema hizo hela basi ungempeleka hata shopping mtoto wako, au ungempa mtaji mama yako. Wengine wakataka kumuona hadi mama yake Rayvanny yuko na hali gani, kwa sababu amefululiza sana kutoatoa mapesa. Ametoka kugawa madola tu hapa kwa mama Diamond, amemzawadia kwenye birthday yake, yani siku ya jana tu yani. Amempa madola kama yote. Lakini pia hata birthday ya Kajala pia alipata kumzawadia mama yake mkwe yule. Lakini hata Paula pia mapesa kama yote. Na hizi outing zote anazotoka na Paula si hela ndogo, pesa nyingi sana. Sasa hivi Paula ndiye ambaye anagharamiwa kupita vitu vyote. Ndio maana watu wakafunguka sana. Sasa ni kama ameamua kuwajibu watu sasa yale maneno mnayosema, mimi sipo hivyo. Nasaidia kila mtu na hata familia yangu pia naijali. Unapomzungumzia Paula mimi ni kama sehemu ya familia yangu, lakini pia hata unapomzungumzia mama yake Paula mimi ni kama sehemu ya familia yangu, na hata unapomzungumzia mama Dangote ndio kabisa kabisa ni mama kama mama yangu. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuwasupport, lakini pia siwezi nikamsahau mtoto wangu, damu yangu mimi. Unaona? Comment ni nyingi sana hapa kwenye post ya kwenye Jay Maudaku sasa alivyo repost huko. Kuna huyu hapa alicomment akasema Fayma angempa mtoto kidumu cha petroli tu na kibiriti. Kwa anamaanisha kwamba Fayma angempa huyu mtoto ili aweze akamchome babake ama nini. Lakini mwingine alicomment hapa akasema nyie kwani au ati bogosi wote wa nini? Yani alikuwa anamaanisha kwamba mabodyguard, kwa sababu kweli hapa kuna mabodyguard kama wote. Huyu hapa anasema kwamba dalili za kurudiana hizi. Lakini mwingine hapa akacomment akasema sasa Paula atamuita mama au dada Paula? Hilo ni swali ambalo hata wewe pia unanisikiliza na kuachia. Unahisi Jaden atamuita? Lakini unajua umri hauangaliwi. Umri hauangaliwi kwa sababu yule ni baba. Mwanamke yote atakayekuwa naye, ina maana Rayvanny, I mean Jaden itabidi amuite tu mama hata kama ni vipi. Na ukiangalia sio kwamba ni mtu ambaye ni mdogo Paula, ni mkubwa sana sana kwa Jaden, kwa hiyo hakuna shida yoyote. Mwingine hapa akacomment akasema bora naye atumie hela za baba yake kidogo, maana Paula atazimaliza. Lakini mwingine akasema eti Paula ndo atamlea huyu. Mwingine akacomment akasema baba na mwanae safi tu. Baba anasema sasa hapo hao wanalinda nini? Wengi sana wamewashangaa pia hawa mabodyguard ambao wanaonekana kwa wingi kabisa. Huyu mwingine alicomment akasema ndio wanaume tunaanzaga kukumbuka show za tulioacha baada ya kukutana na vitu havieleweki. Wengine wanaamini kupitia hili mara tu baada ya kumuona Rayvanny yuko na mtoto wake, wengine wanahisi kama ni njia za kurudi kwa Fayma na mambo mengine kama hayo. Wakati unafahamu mbona Zari na Diamond Platnumz wanaishi ni ma co-parents, lakini unaona namna ambavyo ni katika tu ile hali ya kuleta furaha ya watoto. Hakuna chochote kinachoendelea, hakuna mahusiano yoyote, lakini unaona namna ambavyo wanaishi na watoto wao kwa furaha, na watoto pia wanakuwa wanapenda kwa sababu hawataki kuwatengenezea chuki watoto wao. Lakini kwa upande mwingine hapa, huyu hapa amecomment akasema stepmother ina maana hataki haya majukumu au? Huyu anasema kwamba ndio maana nawapenda wasanii wa Marekani, ushamba ni mzigo. Sasa hao watu weusi nyuma wote wa nini? Mwingine akasema mi kwa kiburi changu nisingempa huyo mtoto. Hehe. Mwingine akacomment akasema yes, let's J anyway. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba ningekuwa mimi nisingempa mtoto, akamwambia Paula amzalie. Jamani, watu wengine wanakuwa na hasira kali kiasi hiki. Huyu hapa anasema jamani, Fayma alimruhusu Ray atoke hivi hivi, mi nisingekubali kwanza, kama ndio kaja kwangu kumchukua mtoto namvutia ndani. Jamani, watu wana fikra potofu sana. Anyway, mambo ndo yako hivyo. Wewe mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Rayvanny Kuonekana yupo na mtoto wake, ameamua kumtoa out leo shopping supermarket, hapo wapo restaurant wanakula kama unavyowaona. Jambo hili wewe kwako umelichukuliaje? Limekufurahisha ama ni vipi? Lakini hili ni jibu kwa wote ambao walikuwa wanamdiss Rayvanny kwa kusema kwamba pesa zake anazitumia kwa matumizi mengine ambayo hayafai, ilhali ana mtoto, ilhali ana wazazi, kwa nini basi asiyafurahishe wa nyumbani kwake? Drop comment yako na sitapita nao, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia.